Zaidi ni kuwa aliyekuwa afisa mkuu wa wanasheria Apollo Mboya na kampuni ya Kenya Power wameafikiana nje ya mahakama katika kesi kuhusu malipo ya umeme. Kenya Power imekubali kutumia ada zilizowekwa na tume ya Kawi kuweka vituo vya wateja kupata majibu kote nchini. Isitoshe, wateja wamepewa siku 30 kuanzia Jumatatu kuwasilisha malalamishi yao kuhusu malipo. Katika kipindi hiki, kampuni hii haitakatiza huduma za umeme kwa wateja walio na maswali. Aidha, Kenya Power italipia gharama ya kuwasilisha kesi hiyo. Mboya aliwasilisha kesi hii dhidi ya Kenya Power Januari akidai Kenya Power inatumia vibaya mamlaka ikizingatiwa kuwa ndiyo kampuni pekee inayotoa huduma za umeme.